Wanalizungumziaje swala la usajili wa Young African wa Selemani Mwalimu baada ya Simba kumtambulisha, lakini mapema tu Yanga leo wana wamepita naye. Kwa hiyo hapa mimi nitajoi na washikaji na mashabiki katika maeneo haya ambayo tutapiga nao story mbili tatu, wao watuambiaje bwana swala la Selemani Mwalimu. Karibu tuwasikie baadhi ya mashabiki wanasemaje. Oa mtu baba ni aje?
Kama zangu.
Kama niambie. Kwa hakika bwana, swala la Selemani Mwalimu, Simba siku ya Simba Day walimtambulisha sasa kama mchezaji wao, na tuliona baadhi ya clip za Selemani Mwalimu akitambua kwamba ni mchezaji halali wa Simba, lakini mapema siku ya leo asubuhi taarifa ziko mtandaoni hivi sasa, Yanga amepita na Selemani Mwalimu.
Hakika. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama mshabiki wa mpira wa miguu, swala la usajili wa Selemani Mwalimu kwenda Yanga unalizungumziaje?
Ila sawa mpaka leo si bado ni hatukujua kwamba shida ni nini. Sababu hizo taarifa tumeweza kusikia yaani kuanzia leo asubuhi ya leo tumesikia taarifa kwamba Selemani Mwalimu Yanga wamefanyaje? Yanga wamtambulisha. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba hatuelewi kwamba sintofahamu kitu gani. Lakini mpaka sasa hivi tunakaa na kuangalia kwamba uongozi nini, kwamba ni kama ni kweli au taarifa ni kama ni different.
Kwa hiyo una uhakika?
Bwana, da, tunajua tena ndugu yangu sasa hivi kipindi ambacho ni cha sajili kwa kidogo ndio mtihani.
Oa, yani oa, huu ndo yani hii ndio break, yani huu ndo mpango wenyewe kwamba Selemani Mwalimu ni mali ya Yanga African. Wewe mshabiki wa timu gani?
Ya Simba.
Sasa ndio hivyo sasa, unajua kabisa Selemani Mwalimu Yanga wamemnyakua mzima mzima, na taarifa nikwambie tu kwamba anaelekea Zanzibar.
Sasa hiyo swala sisi kama mashabiki wa Simba yani ni kwamba ni limema sana.
Ndio sana.
Sana.
Unaambia nini mashabiki sasa hivi wa Simba hapa kutazama kocha na viongozi wako, nakwambia nini?
Bwana, mashabiki wa Simba wote itabidi swala imani kidogo, yani tunao hata kidedea tujue kwamba imekuwaje kwaje mtu atambulishe mara mbili. Simba Day atambulishwe na huko Yanga napo mwisho inakuwa sio kweli, haikai sawa. Yani hiyo kaka, hiyo haikai sawa kisheria.
Siku ya kesho ya Ngao Jamii unakutana na Simba, unakutana na Yanga mpinzani wako. Selemani Mwalimu akicheza. Amini.
Asije kuongea mpaka hapa yenyewe na sisi wote tuamini yani da. Yes. Yaani haiwezekani umwache mwalimu hapo umchukue Doumbia. Hana uwezo kumpiga hapo umchukue Doumbia.
Mwache mwalimu Waambie pia.
Yaani jamani, yani sio kweli kabisa. Haiwezekani mchukue, yaani haiwezekani, yaani mwalimu umwache hapo umchukue Doumbia. Hana uwezo kweli kama si mwalimu.
Bwana, hao ni baadhi pia ya mashabiki wa Simba ambaye alikuwa anazungumza anatoa tafsiri yake hapa. Basi baba, mimi nalandalanda hapa ndio namtafuta mshabiki mwingine tuzungumze, tupige story. Wewe njoo hivi afu tujue tunafanyaje nini. Oya. Wanapiga story na mashabiki wa Simba na Yanga, si ndio bwana? Kuyajua yale yaliyomo kwamba kwa usajili wa Selemani Mwalimu kwenda Simba na kwenda Yanga, sijui kama unavyofahamu kwamba leo Yanga wamemtambulisha Selemani Mwalimu na Simba pia wamemtambulisha. Njoo tupige story na mashabiki wa Simba na Yanga, tuambiane kwamba mambo gani ambayo wanafanya. Njoo huku tukutane na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga hapa. Kwa dada. Tunapiga story na mashabiki wa Simba na Yanga hapa kuhusiana na usajili wa Selemani Mwalimu, si ndio? Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Tulia hapo mwanangu, oa mnyamwezi hapa. Oa mwanangu wa Simba. Kwanza kwa tano kwanza kama tujaongea yote. Mambo vipi? Kwa hakika bwana, jambo tumeliona. Sawa, tarehe 8 Simba Day walimtambulisha Selemani Mwalimu. Lakini leo mapema tu tarehe 8 Simba Day walimtambulisha Selemani Mwalimu mwanangu. Lakini leo mapema Yanga amepita naye Selemani Mwalimu. Wewe kama mshabiki wa Simba unazungumza hilo swala.
Changamoto.
Changamoto. Anasemaje sasa mwanangu? Yaani kama inakuwaje, hebu niambie inakuwaje hapa?
Ile mambo tumepigwa kitu kizito hiyo.
Unajua kitu kizito. Kitu kizito hiko. Unaambia nini viongozi wa klabu yako ya Simba kwa kitendo hicho ambacho cha kumtambulisha na Yanga pia wamemtambulisha?
Watu kufanyia sio kitu kizuri sasa.
Nani Yanga au sawa viongozi wa Simba?
Haya, sasa ni Yanga na roho mbaya yule mjomba yule.
Oh, Yanga roho mbaya wangu. Yupi roho mbaya kwa Yanga? Huyu ndiye yupi roho mbaya mambo ya Yanga? Ambaye anaona roho mbaya.
Wao wote wale wana roho ngumu sana.
Sasa bosi anasema pesa ziko benki, ziko pesa ziko mfukoni.
Pesa inatumika, ikae benki ndugu yangu.
Au sio?
Sasa utambulisho huu na usajili wa Yanga leo, unaona kabisa bado je, mnaweza mkatetea kama bingwa machampion msimu wa ligi kuu na ligi nyingine Simba? Unaongea. Ndio unaongea. Unaozungumzaje usajili wa klabu yako ya Simba?
Ah, sio mbaya sana na wala sio mzuri sana.
Jadi. Baba, tunako kwa jadi Yanga je usajili wao?
Tuache kama ilivyo.
Waje kama ilivyo. Waambie basi neno kwa mashabiki wa Simba sio ambao wanatazama timu yako.
Bwana, tumuombe Mungu msimu wetu.
Msimu wenu. Oya, wewe mshabiki wa Simba wa msimu wako, lakini anasema bwana Yanga ana roho mbaya sana bwana, baada ya kumnyakua Selemani Mwalimu yani mapema, si ndio bwana? Tunaweza kupiga story pia na mashabiki wengine ambao tutakuzungumza kupiga nao story hapa katika soko la Sabasaba wa Korogwe. Oya, na mshabiki pia bwana, dada mambo vipi?
Poa vipi?
Nyama, niambie.
Unyama. Au hakika.
Bwana, usajili wa Selemani Mwalimu kwenda Yanga, lakini huku Simba ashamtambulishaga, si ndio? Ndio unazungumzaje kama mshabiki wa mpira wa miguu?
Simba wauni tu hawana hela.
Simba hauni.
Wauni hawana hela, hela ipo Yanga.
Hela iko Yanga. Unaambia hela iko Yanga, si ndio?
Hela ipo Yanga.
Kwa kitendo ulichofanya cha kumsajili Selemani Mwalimu kwa unahakikisha kwamba nyie Yanga mna hela.
Kabisa, uhakika.
Uhakika. Waambie basi wale mashabiki wa Yanga kutazama hivi sasa, unawaambia nini?
Naambia waje Yanga, tuna uhakika wa maisha.
Kwa maisha.
Simba wababaishaji wa gaigai.
Walegai. Neno basi kwa Selemani Mwalimu sasa hivi anakusikia Selemani Mwalimu, neno unamwambia nini Selemani Mwalimu mchezaji wako mpya?
Tunamtegemea sana.
Unamtegemea Bwana, wananchi wale wanamtegemea Selemani Mwalimu bwana. Lakini anasema Simba ni wauni. Njoo Yanga huwa kwa maisha. Sio maneno ya mshabiki hapa. Bado tunapiga stori mbili tatu na baadhi ya mashabiki kwenye soko la Sabasaba ya Korogwe mkoa wa Tanga. Njoo mwanangu, twende tukapiga stori na baadhi ya mashabiki Simba na Yanga.
Mashabiki wa Simba nawaambia kwa uongozi wa siku hizi, uongozi wa sasa hivi ni siasa nyingi sana. Siasa nyingi. Siasa nyingi sana, tusifiche. Kama Selemani Mwalimu tulishamtambulisha kila kitu na inategemea kwamba tunaye katika timu, alafu bahati mbaya imeenda kwa Yanga. Wewe tunaweka hela. Sisi tunaweka maneno.
Pesa zipo benki.
Sasa hizo pesa iko mfukoni, wewe iko benki wapi na wapi bwana? Yaani ingekuwa na hela kweli wewe tajiri namba moja. Tajiri mara moja namba moja hapa Tanzania. Unasuasua mzee. Unajua hela iko mfukoni, wewe iko benki.
Bwana, ngoja jamii uso kwa uso na mtani wako. Je, kwa situation kama hii unatoka kule Zanzibar?
Mpira kusema kweli kwenye mpira unadunda. Siwezi nikasema kwamba tutatoka au tutafunga au mpira unadunda. Kwa hiyo tuangalie kwamba Zanzibar itakuwaje.
Hivi usajili wako wa msimu hapa unauonaje?
Msajili wa mwaka huu
Mimi naona wachezaji washabiki wa timu ya Simba na washauri kama wanaona vipi warudi Yanga, kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina ukweli na ina matajiri ambao wana ukweli, sio kwamba wanabuni, wanafanya vitu ambavyo ni dhahiri. Kwa hiyo mimi ninavyowashauri washabiki wa Simba warudi tu Yanga, ikiwezekana sisi Simba yenyewe tuibadilishe jina hiyo Yanga, warudi Yanga.
Sisi ba pesa ziko benki, zetu pesa ziko mfuko wa shati. Mwanangu wa vipi mwanangu?
Fresh.
Hakika sana.
Hakika. Nyama.
Kwa mwanangu umekula uzi wa Simba.
Sielewi yani.
Uelewe nini sasa?
Nasubiria jezi zitimie.
Zitimie. Haina kama mwanangu au sio bwana? Oya. Ulimtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wa Simba msimu wa 26 27. Lakini leo mapema kwa taarifa ambayo nakupenyezea bwana, Yanga wamepita naye bwana. Kitendo kile cha Yanga kumtambulisha Selemani Mwalimu, afu nyie tarehe 8 Simba Day mlimtambulisha, lakini mwananchi alimkomba juu kwa juu. Je, kitu ambacho unakuja kuzungumza hivi?
Kwa kuzungumza hapo ni kwamba yule mchezaji kwanza si alikuwa sio wa kwetu, unaona? Yaani yule mchezaji si alikuwa mkopo. Unaona? Kwa hiyo yani ikitokea hivyo hatushangai, unaona? Yaani jamaa ameenda kule labda wameongea na jamaa wale wameelewana fresh. Ndio kama hivyo imekuwa hivyo.
Wewe hakushtukii kabisa.
Hakunitoa inanishtua, unaona? Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeshaamua namtegemea kwenye game, unaona? Hapo ndio imetokea kama hivyo. Kwa hiyo kuniuma lazima iniume.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga kitendo hicho ambacho kinakufanya uumie? Unaambia nini mashabiki wa Yanga na viongozi wao kwa ujumla?
Kwa kuangalia bwana, wameangalia, ila sasa kwa kuambia bwana, kwa yani kwa hiyo kwa mtu ambaye amemsajili, yani ni mtu ambaye yani kabla yani shida naye yani kabla hawana. Yani kabla yani wameamua tuweka watu na Simba.
Wakomoa.
Yani kama kuwakomoa. Lakini sasa ukiangalia mtu anashalulile, kuna Mzize, alafu tena unachukua Selemani Mwalimu akusaidie nini?
Wangebaki Simba angewasaidia.
Kwa kutusaidia angetusaidia, kwa sababu mtu kama yule, mtu unaona kama yule, kama yule.
Bwana, ngoja mimi nakutana mtani wako kwa staili hapo, unatoka Jumatano kweli?
Mikazo ipo, tutakomaa.
Kaza
Tutakomaa na waliokuwepo. Kwa sababu hata kama tusingesajili watu tulikuwa tuko nao.
Au sio?
Unaona, kama hivyo.
Unaambia nini? Zungumza basi na mashabiki wa Simba na kutazama hivi sasa.
Kwa kuzungumza nao mimi nawaambia tu watulie. Muda utaongea.
Ndio utaongea.
Muda utaongea.
Bwana,
Dakika 90.
Bwana ni mshabiki wa Simba anasema muda utaongea, dakika 90 ndio tutazungumza, si ndio? Bwana fresh mwanangu.
Hamna noma.
Bwana no. Poa poa. Bwana bado analanda soko la Sabasaba wilayani Korogwe mkoa wa Tanga na kupiga na sio na mashabiki. Oa ni aje babu, poa kwa leo unaitwaje wewe?
Oh, Mua oh.
Eh?
Mua.
Mua.
Ah.
Hebu sema Mua.
Mua.
Oa mshabiki wa timu gani wewe?
Oh, mimi Simba brother.
Simba wa Simba wenyewe au Simba wa Kariakoo, Simba Mbugani?
Simba mwenyewe yani, Simba mwenyewe.
Simba mwenyewe. Bwana msema mwalimu wangu ameenda Yanga.
Ah.
Taarifa unazo?
Taarifa ninazo.
Eh?
Taarifa ninazo.
Sasa mbona ulitambulisha? Kwa hiyo udanganya umma au?
Ah, sasa kazingua kwa sababu haiwezekani aruke Yanga moja kwa moja. Hatujaelewana hivi, yani sema kabo Yanga kabisa.
Sasa wewe unasema weka mzigo, weka maneno.
Aweka mzigo.
Eh.
Sema viongozi sasa inatakiwa ndo watuambie, au sio bwana? Wajulishe watu bwana ni hivi na hivi na hivi. Sio tuambiwe tu sijui mtu kaenda Yanga sijui vipi. Mwana bwana, sio kweli.
Wewe unaumia pia.
Uhakika ni.
Unaumia.
Ah.
Hebu onyesha kama umeumia kwa mashabiki wa Simba. Hebu onyesha sura kama umeumia.
Ah, bwana mimi nimeumia sana sasa kwenda Yanga.
Onyesha sura kama umeumia sasa. Badilisha sura kama umeumia kweli.
Nimeumia sasa.
Kwa sababu sasa hivi. Okay, poa mwanangu. Hivi usajili wa Simba msimu huu vipi unaonaje?
Sajua Simba mbovu.
Mbovu.
Mbovu, mimi naona mbovu.
Mbovu kabisa.
Kwa sababu amezingua.
Watani wako wa Yanga.
Watani wa Yanga sijajua. Ila ngoja tuangalie kesho.
Dabi ya Kariakoo unatoka utoki?
Ah, sijaelewa bana kwa sababu ila tutashinda.
Utashinda.
Ah.
Bwana, sio maneno yangu, maneno ya mashabiki wa Simba anasema bwana haelewi ila atashinda. Sasa sijajua atashindia wapi? Atashindia njaa au atashindia nini? Bwana, njoo tupige story pia na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga na baadhi wa soka. Tupo katika soko la Sabasaba wilayani Korogwe mkoa wa Tanga. Oa mzee wa Jeruti. Dia dola Jeruti. Oa, hebu kula tano kwanza bwana. Kwa heshima, si ndio? Oa, Suti Z.
Mnyama.
Geuka tena ione nembo. Geuka geuka bwana, mkamera nani hebu? Suti Z mwanangu. Oa Suti Z, mambo vipi nyani?
Kama sawa.
Hakika.
Unyama.
Bwana, vipi mwanangu kuhusu usajili wa Gomez Selemani Mwalimu kwenda Yanga pindi yenye Simba siku ya Simba Day mtambulishe?
Na unajua nini brother? Pale pale Selemani hajazingua, ushaona? Mchezaji siku zote anaangalia nini?
Maslahi.
Anaangalia maslahi, anaangalia he. Waliozingua ni viongozi. Haiwezekani wewe unamtambulisha mchezaji kwa umemsajili, kumbe hujatia hela. Ushaona?
Umetia maneno.
Ule muda walomtambulisha ule mchezaji pale Simba Day, inatakiwa ule muda ungeutumia kumsajili ule mchezaji au mchezaji halali wa Simba. Viongozi ndio waliozingua. Hata kama ni mimi brother, umenisajili kwa maneno, kaniambia nitangaze, natangaza. Ushaona? Lakini viongozi ndio waliozingua. Haiwezekani mtu umemsajili, hujamsajili alafu unaonesha umma eti tumefanyaje? Tumemsajili. Sio kweli, wamezingua.
Kwa kitendo hicho ambacho mashabiki na wapenzi na viongozi wa Simba wamekifanya pale siku ya Simba Day kuwatambulishia umma, kwa kitendo hicho hapo, ona ni kitendo cha aina gani?
Wajifikirie mara mbili mbili. Hiyo ni kitendo cha uhaini, ushaona? Ni kesi ya uhaini kabisa. Sababu Selemani ana usweka wa kiasi hiko, au sio? Lakini shida ni kwamba kwa nini unamtambulisha mtu alafu ni hewa? Kwa nini yule Ahmed Ally angemaliza tu mambo yake akaondoka? Kwani kuna mwana Simba angepigana pale? Ingekuwa hakuna anayepigana, au sio? Kwa hiyo kile kitendo ni kama ni kitendo cha kuinani Simba, kushusha brand Simba. Simba ni timu kubwa brother, au sio?
Muumia.
Nimeumia sana.
Muumia.
Lakini mimi siumii mchezaji kuondoka kwenda Yanga. Shida kwa nini umtambulishe mtu kwenye timu kubwa, klabu kama ile mwanangu, viongozi wakubwa tunawaamini, afu unamtambulisha mchezaji kumbe hujamsajili.
Hiyo ndio shida tu.
Hiyo ndio tatizo.
Bwana, mashabiki wa Simba shida ni kumtambulisha mchezaji kwenye timu kubwa, brand ya Simba, timu kubwa bwana, alafu kumbe ni uongo. Anakuambia kwamba hiyo ni kesi ya uhaini, natakuwa mfikisho Kisutu.
Uhaini.
Sio mimi, Simba mwenyewe ameongea. Oya, bado naendelea kulandalanda kuna soko la Sabasaba ya Korogwe mkoa wa Tanga, tukipiga stori bwana, baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba Bwana, unazungumzaje usajili wa Selemani Mwalimu kwenda Da Young African mapema tu asubuhi bwana. Nene pia mshabiki hapa pia. Mwanangu hebu njoo tupige story mwanangu. Njoo tupige story mbili tatu nini nini. Oya vipi mwanangu?
Bwana poa bwana.
Fresh.
Kama kawa.
Bwana mshabiki wa timu gani?
Mimi mnyama bwana.
Wewe mnyama.
Mimi mnyama.
Umekuwa Argentina mwanangu.
Hii mwanangu damu mambo haya ya.
Damu. Uko huko Argentina?
Huku mnyama.
Huku mnyama.
Yeah.
Bwana mapema sana nimepata taarifa bwana zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Yanga kamtambulisha Selemani Mwalimu Gomez, lakini tarehe 8 klabu ya Simba ilimtambulisha pale uwanja Uhuru. Kwa kitendo hicho, weka mshabiki wa mnyama, kitu ambacho unazungumza.
Hakuna mshabiki wote wa Simba aliopenda hili swala bwana. Yaani mshabiki wote wa Simba swala hili limemuumiza.
Binafsi kila mmoja ameumia.
Kila mmoja ameumia, huo ndio kweli.
Kitu sasa unaambia mashabiki wako wa Simba kitendo kama hiko?
Kikubwa tusikate tamaa, tupambane, tuwe kitu kimoja, maisha yaendelee. Kwa sababu wengi walituacha. Zimbwe Junior pia alituacha, sasa hivi maisha yanaendelea. Kikubwa ni kupambana, tuwe na kitu kimoja, maisha yaendelee.
Au sio?
Yeah.
Ya usajili kwa fupi wa klabu yako ya Simba unazungumzaje msimu huu?
Si waga tukurupuki. Si hatukurupuki. Alafu mambo yetu yanaenda chini ya carpet. Yeah.
Chini ya carpet.
Chini ya carpet.
Msimu wa 5 mmekosa ubingwa, hapo mambo chini ya carpet. Uone kama sasa carpet pate
Utaona kitakachotokea kesho kutwa. Kesho kutwa utaona kitakachotokea. Kwanza tunachukua ya kesho kutwa, tunawatafuta kwenye ligi.
Uhakika?
Sio uhakika. Ubingwa na uacha nyumbani.
Usajili wa mpinzani wako Young Africans, usajili wake vipi au kushtui?
Au nishtui kwa sababu nimeona hata game ya juzi na mwenyewe umeangalia. Hakuna kitu chochote cha kufanya. Hata ukiangalia ile goli moja ushinde mwenyewe umeshuhudia ile mechi moja mwisho. Kwa hiyo ukiangalia advantage wanaocheza na mfumo wanaenda nao, bado sijaona kikosi cha kunisumbua pale.
Hebu zungumza sasa na mashabiki wa Yanga mtazama kwamba je, kesho unapasuka wapasuki?
Kesho mnapasuka na mjiandae. Yaani kesho mnakula tatu. Yaani tatu mnakula mzee.
Wanakula tatu bwana, au sio? Hebu nipangie kikosi kifupi kama pale ambapo nani waanze kwa mshabiki kwa wachezaji wa Simba, nani aanze ambaye atakupa kitu?
Kitu atakachokipata. Hiyo ni siri. Hiyo ni siri kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshasalitiwa. Hiyo ni siri na ni mifumo. Wewe watulie.
Watulie.
Watulie, kitu atakachokipata. Watu wengi watakishuhudia.
Mchezaji gani wa Simba kesho ambao unampa advantage kubwa sana kwamba ataleta ubingwa mitaa ya Msimbazi?
Yaani tukiangalia first 11 yetu yote anafunga. Yote anaweza akakupa matokeo. Chama anaweza akakupa matokeo, Alibasegei kama unavyomjua anapiga mbali. Kwa hiyo sasa yote tunaweza tukacheza naye, yote anaweza akatupa matokeo. Yeah.
Bwana hizo hapo.
Haina noma.
Bwana mnapasuka nangu, sio maneno yangu, maneno ya mshabiki wa Simba anasema bwana Libasi unamjua, Chama unamjua, kwa hiyo ndani kisaikolojia. So mimi wanangu ni baadhi ya mashabiki wa Simba wanaanza kupiga hizo story bwana. Bwana unataka kupokea kikosi?
Pangie kikosi ambalo kocha anataka nipange kesho.
Oa, kwa mshabiki anataka nipangie kikosi bwana, au sio? Bwana.
Bana, nataka nipangie.
Oa, njoo mwanangu upige kikosi.
Nataka nipangie kosi.
Oa mwanangu jamaa anataka apange kikosi cha Simba cha hapo kesho.
Hizi taarifa zifike, au sio?
Hebu nipangie kikosi.
Bana, Striker Force namba 9 tumesalitiwa, au sio? Anaanza Elie Mpanzu Kidisawala 9, sawa. Nyuma kidogo Clatous Chota Chama namba 10, sawa. Kocha sikiliza haya maneno. Atakuja nishukuru. Sawa. Winga Libasegere, winga Anise. Sawa. Ukija nyuma kidogo hapa Yusufu Kagoma, Neo Maema Gift namba 8, kiungo mlainishaji, au sio? Au sio? Babu hii Nickson Kibabage, au sio? Namba 2 huko hata akianza nani Duchu sio mbaya kwa sababu mwenetu Shomari Kapombe kaumia, au sio? Kati kama kawaida zile pacha mbili, mweusi na mweupe, Deruki na Ture, au sio? Waanze kati pale. Alafu nyuma huko sina wasiwasi. Anaanza mwenetu Kasali tu inatosha.
Inatosha.
Kocha apate haya maelezo.
Maelezo.
Nishukuru baadaye.
Mimi nakupa zawadi mwanangu, kamata simu mwanangu, utanishukuru baadaye. Au sio? Kama kawa mwanangu, sasa tuna CL, wenzetu wao tuko benki, wengine wao kwa mfuko wa shati. Bye bye.